Kwanza atambue Muislamu anna alwaqt, kuwa wakati sari'ul inqidha, wakati ni wenye kupita haraka sana. Kila wakati uliopita la yaud, haurudi wakati huo mpaka kiyama kitasimama, haitarudi siku kama ya leo na muda kama huu na tarehe hii na mwaka huu ukajirudia tena, mustahil. Itakuja Ijumaa nyingine, lakini siyo Ijumaa hii, ya tarehe nyingine na mwezi mwingine na mwaka mwingine, lakini sio kama hii. Kila wakati unapopita la yaud, haurudi. Utoto wako ulipokuacha haurudi tena utoto. Ujana wako ulipokupita haurudi tena ujana. Utu uzima wako utakapokupita haurudi tena utu uzima. Kila nyakati inayopita katika umri wako haurudi tena kwako. Na mwanadamu hata akaishi miaka mirefu kiasi gani katika maisha haya ya dunia, basi wakati wake ni mchache mno, kwa sababu nihayati kullu hayy almaut, kwa sababu mwisho wa kila kilichokuwa hai ni umauti. Utaondoka na wakati wako utaisha. Nuh alayhi salam aliishi akthar min 1000 am, zaidi ya miaka 1000. Na alipomjia malakul maut akamuuliza, kaifa wajadta dunya? Malakul maut alipokuja atakaichukua roho yake akamuuliza Nuh, kaifa wajadta dunya, umeionaje dunia? Akasema, kadar laha babani, dunia nimeiona ni kama vile nyumba yenye milango miwili, nimeingia mlango huu nikatokea mlango mwingine. Billahi alaikum, 1000 am alikaa, aliishi zaidi ya miaka 1000, na ilipomjia mauti akasema, dunia wakati niliokaa ndani yake ni kama vile nimeingia mlango wa mbele nikatokea mlango wa nyuma. Famal masafa baina albabi alawwal wa thani, na kuna masafa gani baina ya mlango wa kwanza na wa pili katika nyumba? Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, kaannahum yawma yarawnaha, pindi watakapoiona hiyo saa, lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha, watahisi ni kama vile hawakukaa isipokuwa mchana wake na jioni yake tu ndio muda waliokaa. Utakapofika mwisho wa wakati wako, ukawa tayari safari imewadia uondoke, utakumbuka wakati wote uliopita. Wallahi, huenda ukahisi kama umeishi siku moja au baadhi yaum au baadhi ya siku. Fa aghla ma yamliku al-insan, kitu cha thamani zaidi anachokimiliki mwanadamu alwaqt, wakati. Wa man jahil, na yeyote ambaye ataingia ujinga na akashindwa kutambua thamani ya wakati, sayati zaman, utamjia zama, utamjia muda, atatambua thamani ya wakati. Walakin fata alawan, lakini atakapotambua hivyo tayari hakuna tena wakati.